Miaka 8. Miaka 8 ya kusubiri, miaka 8 ya kusikiliza ushahidi, miaka 8 ya mawakili kubishana, miaka 8 ya familia kusubiri jibu moja. Nani aliyemuua Sharon Otieno?
That a personal assistant has been arrested and is going to be arraigned in court. When the name personal assistant says clearly who is the master.
Oyamo and those other suspects will not be sacrificed. They are the people who committed the murder, yes, but they are people who sent them to commit the murder.
We don't care as we stand here. We have heard people try to call Sharon very many names. We don't care whatever name you want to give her. We care that her life was terminated in an animal-like manner, and this is what we are condemning.
Lakini Julai tarehe 23 mwaka wa 2026, Mahakama Kuu ya Kenya ilivunja ukimya wake.
There is no escape from the conclusion that the accused persons, jointly with others not before the court, committed the offense charged.
Jaji Cecilia Githua alitangaza kuwa upande wa mashtaka ulikuwa umethibitisha kesi yake bila kuacha shaka ya msingi. Mahakama ikawapata na hatia aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, aliyekuwa msaidizi wake Michael Oyamo na aliyekuwa karani wa kaunti ya Migori Caspal Obiero kwa kosa la mauaji ya Sharon Otieno.
We are happy with the conviction. We believe that justice has at last been served to Sharon.
We are actually very grateful that the judgment has been fair and transparent. It has been a long process.
Access to justice still continues for all the women and girls who have undergone gender-based violence. This is an affirmation that regardless of the gender-based violence that anyone goes through, justice will finally take place.
Lakini swali halikuwa tena kama Sharon aliuawa. Swali lilikuwa ni nini hasa kilitokea mpaka mwanafunzi wa chuo kikuu mwenye ujauzito wa miezi 7 akapoteza maisha kwa njia ya kikatili, na kwa nini kesi hii iligeuka kuwa moja ya kesi zilizotikisa historia ya Kenya? Leo tutafuatilia safari yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Karibu kwenye Kurunzi, Jinai ya Sharon Otieno. Mwaka wa 2018, Kenya ilikuwa katikati ya siasa kali baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Lakini mbali na mijadala ya kisiasa, kulikuwa na simulizi moja ambalo halikujulikana na wengi. Simulizi la msichana mmoja aliyekuwa na ndoto. Msichana ambaye hakujua kuwa siku chache zijazo angekuwa gumzo la taifa. Jina lake lilikuwa Sharon Otieno.
Sharon Otieno murder case where Migori Governor Okoth Obado is a key suspect.
From the crime scene where Sharon Otieno was found murdered.
And the government chemist revealed that Migori Governor Okoth Obado is the father of the late Sharon Otieno's unborn baby.
On suspicion of involvement in the abduction of Daily Nation journalist Barack Oduor and
the murder of Rongo University student Sharon Otieno.
Sharon alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo. Kwa waliomfahamu, walimwelezea kama mtu mwenye ndoto nyingi, mchangamfu, mwenye matumaini, na kama vijana wengi wa umri yake, alikuwa akijenga maisha yake hatua kwa hatua. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na jambo ambalo halikujulikana hadharani.
On to give further statements so that the real killers of Sharon can be brought to book. I want to call upon our politicians and even the media to avoid medieval punishment and proclamations so that our agencies that are charged with investigations are given time to do their job. I also want to take this time to thank the people of Migori, my supporters and the general electorate, and also The well-wishers who have been with me in prayers, that they should continue praying for me in all this endeavor. As a law-abiding citizen, I want to state here very, very clearly and very categorically that I have nothing and absolutely nothing to do with the cruel death of Sharon.
Kwa mujibu wa ushahidi uliowasilishwa baadaye mahakamani, Sharon alikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na aliyekuwa gavana wa Migori wakati huo, Okoth Obado. Uhusiano huo uliendelea kwa muda na Sharon akabeba ujauzito ambao upande wa mashtaka ulidai ulimhusisha Obado. Hakuna aliyedhani kwamba uhusiano huo ungegeuka kuwa moja ya kesi kubwa zaidi za mauaji kuwahi kusikilizwa nchini Kenya.
The case in court has been dragging. I don't know the reason why. Maybe it is corona or what. But all I know that whatever is in court is beyond me. And let the court take its own course. But I'm only pleading to the government to ensure that Sharon gets justice, because whatever she underwent, Sharon underwent a lot of pain. That pain, I did not even get the time I had labor pains. So that calls for labor pains each and every time that cannot end. But I'm pleading to the government to ensure that this case goes as fast as possible, so as to make me also get the strength and ensure that I also do other things apart from Sharon's case. Because when it is dragging in court, the same time is the same time it drags in my mind. It drags in court, it drags in my mind. When it cannot end in court, it can't end in my mind. My firstborn, I call her my age mate. So sad indeed. I would rather say that afadhali mtu akuue badala ya kuua mtoto wako. She's lying up there, but at one time we shall meet again.
Those who killed my daughter shall suffer beyond the sufferings, because I didn't send them to kill my daughter. I believe if justice comes, it should come for Sharon and baby Sharon. It is not Sharon alone. It is two people. Time one day, justice must prevail.
Kadri miezi ilivyopita, habari zilianza kusambaa. Kulikuwa na madai kwamba Sharon alikuwa anataka mtoto wake atambuliwe. Kulikuwa na madai ya migogoro. Na ndipo mwanahabari mmoja akaingia katikati ya simulizi hili, Barack Oduor. Kazi yake ilikuwa kufuatilia ukweli. Hakujua kwamba hatua hiyo ingebadili maisha yake milele. Septemba tarehe 3 mwaka wa 2018 kulifanyika mkutano katika hoteli ya Grasha Rongo. Sharon alikuwepo, Barack Oduor pia alikuwepo, na waliamini kuwa walikuwa wameenda kwa mazungumzo na yule aliyeaminika alikuwa msemaji wa Obado. Lakini dakika chache baadaye mambo yalibadilika. Gari likasimama, watu wasiojulikana wakatokea.
Kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa baadaye mahakamani, Sharon na Barack walitekwa kwa nguvu. Barack alifanikiwa kujinasua na kuruka kutoka kwenye gari, lakini Sharon hakupatikana tena akiwa hai. Na hapo ndipo simulizi la kutoweka kwa Sharon lilipoanza. Kulikuwa na dakika chache tu, dakika ambazo zingeamua hatima ya watu wawili, mwanahabari Barack Oduor na Sharon Otieno. Walikuwa wameingia kwenye gari wakiamini walikuwa wanaelekea kwenye mazungumzo ya jinsi mtoto wa Sharon atatambulika na familia ya Obado. Lakini kadri safari ilivyoendelea, mazingara yakaanza kubadilika. Barabara kuu ikaachwa, gari likaingia njia zisizo na shughuli nyingi. Ndipo Barack akaanza kuhisi kwamba kulikuwa na kitu hakikuwa sawa. Hakukuwa tena na mazungumzo, hakukuwa tena na utulivu. Kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa mahakamani, wanaume waliokuwa ndani ya gari hilo walianza kuwashambulia wawili hao. Barack alipigwa, akanyang'anywa simu yake, akafungwa macho na kwa muda mfupi akajua maisha yake yalikuwa hatarini. Lakini katika hali ambayo wengi hawawezi kuielezea, aliona nafasi moja tu, nafasi ya kuishi. Alifungua mlango wa gari na kujirusha nje wakati gari lilikuwa linaendelea kusoga. Alianguka, akaumia, lakini alikuwa hai na akaanza kukimbilia uhai wake. Hakujua Sharon alikuwa wapi, hakujua kama alikuwa bado hai, lakini alijua jambo moja: walikuwa wametekwa pamoja.
Came to know Sharon was about 3 to 4 weeks ago. That one could qualify to be a month ago. I was in my workstation within Homa Bay town. This particular person called Lawrence Mula. Lawrence Mula is a former MCA of Kanyadoto. In Kanyadoto is a ward within Homa Bay County. He came and told me that he has a friend who wants my help as a journalist. This is the first day I interviewed Sharon. On this day, I took several of these photos, and I took photos of WhatsApp conversations. So I asked the lady again, so you've brought all this, you have all this evidence. When did the governor supported you last financially? Because you claim the governor has abandoned you. She told me about 2 to 3 weeks ago, the governor gave me about 100,000 shillings. Then I told her, then the governor has not abandoned you, because if somebody gave you 300,000, if somebody gave you 100,000 about 2 to 3 weeks ago, how does that one now result to abandonment? She said, no, you do not understand how the governor was treating me. This matter of 100,000 and what was nothing. I could get any amount I wanted from the governor. I could even cheat him, I'm sick. He could give me even 200,000 to 300,000. She played for me a recording. The recording was between the governor and her. They were speaking in vernacular. The governor was pleading with her to do an abortion. And she was hesitant. The governor was telling her, no, if you want to be a good girl, you should just do what I've told you. I'm going to give you money to ensure that you have done abortion. You know, I'm a big person. I cannot endure such kind of shame. Somebody called me around 10. The person identified himself as the governor of Migori. I asked him, where have you gotten my number? He told me, you see, I've gotten your number from my friend. Then I asked him, are you aware of this lady called Sharon? He told me, yeah, I know her. Sharon claims that she's pregnant because of you and you've abandoned her. She told me that that is a matter I can neither agree or deny. He told me that particular lady wants to blackmail me.
with the pregnancy matter. And so because of that, all this matter you will be dealing with through my personal assistant. Sharon told me that the governor of Migori, Okoth Obado, through his personal assistant, Michael Oyamo, wants to meet us. We went with Sharon to Rongo Town. On reaching Rongo Town, I suggested that we have a meeting at a hotel called Grasha. Then we saw two men standing by the roadside. Si gari ka park sideways. Aka venye amefungua tu mlango hivi, mtu mmoja akaingia pahali pake venye alikaa next to Sharon. Mtu mwingine akakuja akanishongeza forcefully hivi, akakaa akafunga mlango, gari ikatoka. Gari ikatoka few meters, ndio akasema, they started with me eti funga simu yako. These guys had weapons. And the other guy who was sitting next to Sharon was asking her, how have you known this guy? And the co-driver was saying, you guys have ever wanted to see the governor. We are taking you to see him. You do not need to get worried. Those ones were the last conversations before I jumped out of the moving car. When the vehicle went some meters, they stopped. The two people who came was this person who was next to me, alitoka nje na yule co-driver. Yule jamaa alikuwa na Sharon, ni kama alibaki tu na yeye kwa gari. They came running towards me. Alafu nikamka ndio nikakimbia. I thought they could not execute her.
Baada ya kuokoka, Barack alitoa taarifa kwa polisi. Habari zikaanza kusambaa, vyombo vya habari vikaanza kuripoti, lakini Sharon hakuwa ameonekana. Saa zikapita, usiku ukapita, kesho yake bado hakuwa amepatikana. Familia ilianza kutafuta, marafiki wakaanza kuuliza, taifa likaanza kufuatilia. Baada ya msako, mwili wa Sharon Otieno ulipatikana karibu na msitu wa Kodera katika kaunti ya Homa Bay. Hakukuwa tena na matumaini. Ndoto zilikuwa zimeishia hapo. Kwa mujibu wa ripoti ya uchunguzi wa maiti uliowasilishwa mahakamani, Sharon alikuwa amechomwa mara kadhaa kwa kisu na majeraha hayo ndiyo yaliyosababisha kifo chake. Ripoti hiyo pia ilibainisha kuwa alikuwa na ujauzito wa takriban miezi 7 wakati wa mauaji. Lakini kilichoumiza zaidi Wakenya wengi hakikuwa tu kifo chake, bali ukweli kwamba mtoto ambaye alikuwa tumboni pia hakupata nafasi ya kuishi. Ndani ya saa chache, habari zikatawala nchini. Mitandao ya kijamii ikalipuka. Runinga, redio, magazeti, kila mtu alikuwa akiuliza swali moja: ni nani aliyemuua Sharon Otieno? Lakini swali lingine lilikuwa kubwa zaidi. Je, kulikuwa na watu wenye ushawishi waliokuwa nyuma ya mauaji hayo? Wapelelezi wa DCI wakaanza kazi kama kawaida. Walitembelea eneo ambalo mwili ulipatikana, wakakusanya vielelezo, wakachukua sampuli mbalimbali. Lakini tofauti na kesi nyingi za mauaji, safari hii hawakutegemea ushahidi wa eneo la tukio pekee. Walifuatilia simu, mawasiliano, rekodi za minara ya mawasiliano, safari za watuhumiwa na kila mtu aliyekuwa karibu na Sharon siku za mwisho za maisha yake. Polepole picha ikaanza kujengeka. Katika uchunguzi, maafisa walichambua maelfu ya rekodi za simu, walifuatilia mawasiliano yaliyofanyika kabla ya kutekwa kwake. Wakachunguza nani aliwasiliana na nani, kwa muda gani na kutoka eneo gani. Kila rekodi mpya iliwaongoza hatua nyingine mbele. Na kadiri uchunguzi ulivyoendelea, majina ya watu waliokuwa karibu na aliyekuwa gavana wa Migori yakaanza kujitokeza mara kwa mara. Hapo ndipo uchunguzi ulipoanza kubadilika kutoka kwa kesi ya kawaida ya mauaji na kuwa kesi iliyomhusisha mmoja wa viongozi wakubwa nchini wakati huo. Lakini uchunguzi ulikuwa umeanza tu. Kilichowashangaza wengi si kwamba kulikuwa na washukiwa, bali kwamba miongoni mwao alikuwemo mtu aliyekuwa akiongoza kaunti nzima. Je, DCI waliwezaje kuunganisha ushahidi hadi kwa aliyekuwa gavana? Na ushahidi gani uliifanya mahakama miaka 8 baadaye kusema kuwa hatia imethibitishwa bila kuacha shaka yoyote? Katika kesi nyingi za mauaji, kuna shahidi anayeshuhudia tukio, kuna kamera inayorekodi au kuna mtu anayekiri. Lakini katika kesi ya Sharon Otieno hakukuwa na video ya mauaji, hakuwa na shahidi aliyeshuhudia Sharon akiuawa na hakuna mshtakiwa aliyekiri kuhusika. Hivyo basi, swali lilikuwa moja: mahakama ilifikaje kwenye uamuzi wa kuwapata na hatia? Jibu lilikuwa mlolongo wa ushahidi. Baada ya mwili wa Sharon kupatikana, wapelelezi hawakutafuta mtuhumiwa mmoja tu. Walitafuta kila mtu aliyekuwa na mawasiliano naye katika siku zake za mwisho. Walikusanya rekodi za simu, taarifa za cell tower data, safari za watuhumiwa, kauli za mashahidi, ushahidi wa kitaalamu wa kidijitali. Kila kipande kilionekana kidogo, lakini walipokiunganisha kikawa picha moja. Mahakama ilisikia ushahidi kwamba kulikuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati ya washukiwa kabla na baada ya kutekwa kwa Sharon. Kwa mujibu wa ushahidi wa wataalamu wa uchunguzi wa kidijitali, rekodi za simu zilionyesha mfululizo wa mawasiliano yaliyosaidia upande wa mashtaka kujenga hoja kuwa kulikuwa na uratibu wa matukio. Mahakama ilikubali ushahidi huo kama sehemu ya mlolongo uliounganisha washtakiwa na tukio. Hata hivyo, haikusema kwamba simu pekee zilithibitisha mauaji. Zilikuwa sehemu ya ushahidi mpana uliotathminiwa pamoja na ushahidi mwingine. Lakini ushahidi mwingine uliokuwa muhimu ulitoka kwa mtu aliyenusurika, Barack Oduor. Yeye ndiye aliyesimulia kilichotokea ndani ya gari. Alieleza mahakama jinsi alivyochukuliwa kwa nguvu, jinsi alivyoona safari ikibadilika na jinsi alivyolazimika kuruka kutoka kwenye gari ili kuokoa maisha yake. Ingawa hakushuhudia mauaji ya Sharon, ushahidi wake ulisaidia mahakama kuelewa mlolongo wa matukio uliotangulia mauaji hayo. Madaktari wa serikali nao waliwasilisha ushahidi wao. Ripoti ya uchunguzi wa maiti ulionyesha kuwa Sharon alikufa kutokana na majeraha makubwa yaliyotokana na kuchomwa kwa kisu. Ripoti pia ilithibitisha kwamba alikuwa mjamzito wa takriban miezi 7. Ushahidi huu ulithibitishia mahakama kwamba kifo hicho hakikukuwa ajali, hakikuwa kujilinda, kilikuwa kitendo cha makusudi. Katika kesi za jinai, mahakama haihitaji kila mara kuthibitisha motisha ili kupata hatia, lakini ikiwa motisha ipo, inaweza kusaidia kueleza kwa nini kosa lilitendeka. Upande wa mashtaka uliwasilisha hoja kwamba uhusiano kati ya Sharon na Okoth Obado pamoja na ujauzito wake ulikuwa sehemu ya mazingara yaliyoifanya kesi hii kueleweka kwa mtazamo wao. Mahakama ilichunguza hoja hizo pamoja na ushahidi mwingine wote badala ya kutegemea motisha pekee. Kwa upande wake, Okoth Obado alikana kuhusika na mauaji. Alikiri kuwa alimfahamu Sharon na kwamba walikuwa na uhusiano wa kimapenzi, lakini alisisitiza kuwa hakupanga, hakuagiza wala hakushiriki katika mauaji yake. Washtakiwa wenzake pia walikana mashtaka. Mawakili wao walihoji uaminifu wa baadhi ya ushahidi wa upande wa mashtaka na wakataka mahakama iwaachilie huru. Kesi iliendelea kwa miaka 8.
Mashahidi waliitwa mmoja baada ya mwingine. Wataalamu wa uchunguzi wa kidijitali walitoa ushahidi. Madaktari walieleza ripoti zao. Wapelelezi walisimulia walivyofikia hitimisho lao, na mawakili wa pande zote walitoa hoja zao. Hatimaye, siku ya hukumu ikawadia. Mahakama ililazimika kujibu swali moja. Je, ushahidi huu wote ulitosha kuwatia hatiani? Julai tarehe 23 mwaka wa 2026, ukumbi wa Mahakama Kuu ulikuwa kimya. Familia ya Sharon ilikuwepo, washtakiwa walikuwepo, waandishi wa habari walikuwepo, na Wakenya wengi walikuwa wakisubiri kusikia maneno ya Jaji Cecilia Githua, maneno ambayo yangemaliza safari ya miaka 8. Lakini jaji alisema nini hasa? Na kwa nini alisema ushahidi wa upande wa mashtaka umeondoa shaka ya msingi? Julai tarehe 23 mwaka wa 2026 ilikuwa siku ambayo familia ya Sharon Otieno ilikuwa imeisubiri kwa karibu miaka 8. Kwa upande mwingine, ilikuwa siku ambayo Okoth Obado na washtakiwa wenzake walikuwa wakisubiri kujua ikiwa wangepatikana na hatia au kama wangeachiwa huru. Ndani ya Mahakama Kuu ya Milimani kulikuwa na ukimya mzito. Hakuna aliyekuwa akizungumza. Kila mtu alikuwa akisubiri sauti moja, sauti ya Jaji Cecilia Githua. Badala ya kutangaza uamuzi haraka, jaji alianza kwa kupitia safari ya kesi. Akakumbusha mahakama kwamba jukumu lake halikuwa kuamua kwa hisia, halikuwa kuamua kwa sababu mshtakiwa alikuwa mwanasiasa, wala haikuwa kuamua kwa sababu kesi ilikuwa imepewa uzito na vyombo vya habari. Jukumu lake lilikuwa moja tu, kuangalia ushahidi na kujiuliza, je, upande wa mashtaka umeondoa shaka yoyote ya msingi? Katika hukumu yake, mahakama ilitathmini ushahidi wote kwa pamoja, ikiwemo ushahidi wa Barack Oduor kuhusu kutekwa, ushahidi wa maafisa wa DCI, ripoti ya uchunguzi wa maiti, rekodi za mawasiliano ya simu na ushahidi wa kitaalamu wa kidijitali na utetezi uliotolewa na washtakiwa. Jaji alisisitiza kuwa kesi hiyo haikujengwa juu ya kipande kimoja cha ushahidi, bali juu ya mlolongo wa ushahidi uliokuwa unaendana na kuunga mkono hitimisho moja. Moja ya hoja muhimu zilizojitokeza katika hukumu ilikuwa dhana ya common intention. Kwa lugha rahisi, sheria ya Kenya inasema kwamba watu wawili au zaidi wakishirikiana kupanga au kutekeleza uhalifu mmoja, kila mmoja anaweza kuwajibika kwa matokeo ya uhalifu huo, hata kama si yeye aliyefanya kitendo cha mwisho. Katika kesi hii, mahakama iliridhika kwamba ushahidi uliowasilishwa ulionyesha ushiriki wa pamoja wa washtakiwa katika mlolongo wa matukio uliosababisha mauaji ya Sharon. Washtakiwa walikana mashtaka, walidai hawakuhusika. Lakini baada ya kuchambua ushahidi wa pande zote mbili, jaji aliona kuwa maelezo ya utetezi hayakuondoa uzito wa ushahidi uliowasilishwa na upande wa mashtaka. Kwa hiyo, mahakama ikafikia hitimisho kwamba upande wa mashtaka ulikuwa umethibitisha kesi yake kwa kiwango kinachotakiwa katika kesi za jinai. Na ndipo ukimya ukatawala tena. Jaji akatangaza kuwa Okoth Obado ako guilty, Michael Oyamo ako guilty, Caspal Obiero pia ako guilty. Kwa familia ya Sharon, ilikuwa mwisho wa safari ndefu ya kusubiri haki. Kwa washtakiwa, ilikuwa mwanzo wa hatua nyingine ya kesi, kusubiri adhabu. Baada ya kutiwa hatiani, mahakama ilifuta dhamana za washtakiwa na kuamuru waendelee kushikiliwa wakisubiri kusikilizwa kuhusu adhabu itakayotolewa. Hii ina maana kwamba hukumu ya hatia ilikuwa tayari imetolewa, lakini kiwango cha adhabu kingeamuliwa katika hatua inayofuata ya mchakato wa mahakama. Lakini hukumu hii haikuwa tu kuhusu Sharon Otieno. Iliibua maswali mapana zaidi. Je, viongozi wakubwa wanaweza kuwajibishwa mbele ya sheria? Je, mfumo wa haki unaweza kusimama dhidi ya watu wenye ushawishi wa kisiasa? Na je, miaka 8 ni muda unaokubalika kwa familia kusubiri haki? Maswali haya yataendelea kujadiliwa hata baada ya hukumu, kwa sababu haki si tu kuhusu uamuzi wa mahakama, ni pia kuhusu muda unaochukua kuipata. Miaka 8 iliyopita, Sharon Otieno aliondoka nyumbani akiwa na ndoto za maisha. Hakujua kwamba safari hiyo ingekuwa ya mwisho. Leo mahakama imetoa uamuzi wake, lakini hakuna hukumu inayoweza kurudisha maisha yaliyopotea. Hakuna hukumu inayoweza kumrudisha mtoto ambaye hakuwahi kuzaliwa. Kilichobaki sasa ni kumbukumbu tu na fundisho kwamba katika jamii inayoheshimu sheria, hakuna anayepaswa kuwa juu ya sheria.
We have no sacred officials that will be left. Whether you're a governor or not, you'll have to face the law.